Uhali gani mtazamaji wa Prophet Vincent? Hapa niko eneo la kazi kabisa. Kama alivyosema nabii kwamba siku ya leo Jumatatu itakuwa ni siku ya ujenzi wa parking ya kanisa. Basi na mimi niko kwenye parking ya kanisa. Nishafanya kazi hapo, tushanyanyua zege na kama unavyoona harakati zinaendelea, harakati za kujenga parking ya kanisa. Basi na mimi kama unavyoona niko kikazi zaidi, hata ukiniangalia ninapendeza, niko kikazi. Kwa hiyo kazi inaendelea. Pia kwa wewe ambao unapenda kujiungamanisha bwana na tukio hili, unaweza kujiungamanisha kama uko mkoani au uko nje ya nchi. Namba za sadaka hizo hapo, unaweza kujiungamanisha. Hiyo ni ruksa kabisa, bila kipingamizi chochote. Unaweza ukajiungamanisha pia kama unaweza kuja kama uko mahali popote Dar es Salaam sasa hivi ambapo ni karibu na hisi unaweza ukawahi labda kama dakika 20 hivi, unaweza ukaja pia ukaungana nasi katika kufanya kazi, kushiriki ujenzi huu wa parking ya kanisa. Kwa hiyo karibu sana na Mungu atakubariki. Tutakwenda kuwasikia watu ambao wanapambana sasa hivi, tujue namna gani ambavyo. Subiri kwanza, subiri kwanza. Kazi inaendeleaje?
Kazi inaendelea vizuri bwana.
Inaendelea vizuri. Haujachoka bado?
Bado.
Ngoja tumsubiri hapa amalize tumuoji. Ndivyo hivyo, naona watu wanapandisha, wamama wamebeba zege. Yaani ulishawahi kumuona mama amebeba zege? Kwa hiyo ndo hapa amebeba zege. Brother, kazi ya leo unaielezeaje kazi ya leo?
Aisee, kazi ya leo naelezea vizuri sana kwa sababu ina nguvu mpya hapa sasa.
Ndio. Naona umebeba ndoo mbili.
Hii ndio mbili naona ni ndogo kwangu kidogo hapa. Nataka ndio tatu kubwa.
Kwa hiyo kazi iendelee.
Kazi endelee mpaka asubuhi.
Hao ni kati ya watu ambao wanaendelea kufanya kazi mahali hapa katika ujenzi, wanajichotea mibaraka ya kujenga ujenzi wa parking ya magari yetu ambayo tunakwenda kuyapokea muda si mrefu, muda si mrefu. Kwa imani tunakwenda kupokea hayo magari ambayo tutakuja kuyapaki mahali hapa. Kama unavyoona walishamwaga mchanga, wamwaga mchanga na kwa pale juu wameshaweka zege na bado wanaendelea, na leo tunakwenda kumaliza. Kwa wewe ambao unataka kushiriki hii baraka, usiache kushiriki. Hata kama uko mbali, hebu tuma hata sadaka yako kwa namba hiyo hapo. Tuma sadaka yako tu kujiungamanisha kwamba najiungamanisha na parking hii. Siku moja nitaenda pale nipaki gari langu na kila kitu kitakuwa sawa. Na hata kama utapaki hapa, utakwenda kulipaki kwako. Hebu chukua mbaraka huu hapa na Mungu atakwenda kukubariki, kwa sababu nabii alisema tutapokea, tutapokea na zaidi ya kupokea. Kwa usishangae huyu ambaye atakayepokea gari ni wewe ambaye uko mbali, utapokea gari lako siku moja, utakuja hapa kumshukuru Mungu na kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Kama unavyoona wamama hapo wapo wengi, kama unavyoona wako wengi sana, wako wengi wanabeba zege. Nabii mwenyewe huyo hapa anajishughulisha kufanya kazi, kama unavyoona hapo anajishughulisha kufanya kazi, anabeba mbao, anabeba mcha. Hivyo ni kwamba ye mwenyewe ametamka neno kwamba tutapokea. Kwa tunaamini kupokea kwa jina la Yesu, kwa sababu neno la kinabii limeshatoka kabisa kwamba tutapokea. Kwa tumeshapokea, bado tukudhihirika kwa ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo mimi naamini kupokea gari langu. Leo nimebeba zege sana leo. Leo nimebeba zege sana. Kwa hiyo naamini kupokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu Prophet Vincent. Kwa hiyo endelea kujiungamanisha na sadaka yako kama uko mbali, tunajua muda huu ndio wa kazi. Endelea kujiungamanisha na sadaka yako. Chafu Mungu atatenda jambo jipya kwenye maisha yako. Atafanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Kama alivyoweza kusema nabii, tutapokea magari tutakaposhiriki katika parking hii, katika kujitoa kwa nguvu zetu, kwa sadaka zetu, basi ndivyo ambavyo atakatenda kwako wewe ambaye utashiriki ukiwa mbali. Nashiriki kwa sadaka yangu hii hapa kwamba nahitaji nifunguliwe, nahitaji nipokee gari, nahitaji. Unajua kitu ni imani bwana. Kitu chochote unachotaka kuifanya ni imani. Yaani ukitaka kupokea ni imani. Na siku zote nabii huwa anasema kwamba siku zote huwa tunaenda kwa waganga huko kutoa mbuzi, tunatoa kondoo, tunatoa sadaka, tunafanya nini. Sasa unaona vipi kushiriki sadaka kwenye kazi ya Mungu? Umeshaona, lazima ushiriki sadaka kwenye kazi ya Mungu, na ukishiriki Mungu hawezi kukuacha hata siku moja. Hapa tunawashtukia watu wa Msosi. Ngoja twende tukawaulize wamejipangaje na madikodiko ya siku ya leo. Siku Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Naona kazi inaendelea.
Kazi inaendelea,
Msosi msosi.
yaani kama kawaida.
Aise, unawaambiaje watu ambao wanatutazama sasa hivi siku ya leo kwenye ujenzi wa parking ya gari pale?
Yaani kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, kazi inaenda vizuri, mkono wa Mungu umeshuka juu yetu, zege linaendelea na zege halitolala, na wale wanaobeba zege wote watarajie kula na kushiba.
Ndiyo. Halitalala. Kula na kushiba.
Yes,
Tunaona mmeandaa madikodiko mazuri sana.
yaani full tonge nyama.
Basi Mungu akubariki mama.
Amina, amina.
Amina.
Kazi iendelee.
Haya, kazi iendelee.
Amina.
Jamani, chakula oe. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri Kama hivyo unavyoona.
Ndio, unamwambiaje yule ambaye amejiandaa kuchangia hata kwa sadaka yake kwenye ujenzi huu wa parking?
Tunamwambia achangie ujenzi wa parking wa Matendo Makuu. Hapa ni Matendo Makuu. Aje aone, asihadisiwe tu.
Ndio. Kwa unaamini kupokea gari siku ya leo na wewe pia?
Mimi kama kawaida napokeaga kila siku tu.
Ndio.
Nawaambia waje na wao wapokee.
Na wao wapokee.
Si gari tu, tuna nyumba, viwanja, watoto, mambo mengi.
Ndio hata ndio. Basi Mungu akubariki mama.
Amina.
Chakula oye.
Chakula kama kawaida, hapa ndio Matendo Makuu.
Basi Mungu akubariki mama.
Amina.
Amina.